Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama kawaida kwa siku yetu hii ya leo Jumapili, tuko hapa Pwani Mchangani ndani ya msikiti huu kwa ajili ya kusaidiana taaluma kwenye upande wa dini yetu, tukiwa na imani juu ya hadithi aliyopokea Abu Umama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi, mtu atakaye kwenda mapema msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine lolote, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha mambo ya khairi, au yuallimahu, au kuifundisha hiyo khairi kwamba yeye ni mwalimu, isipokuwa illa kana lahu, isipokuwa atakuwa na mtu huyo ka ajri hajin, sawa na malipo ya mtu aliyekwenda hija, taman hajjatuhu, ambaye hija yake imekamilia. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa kulitafuta hilo. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mtazamaji kushiriki pamoja na sisi, hata kama hutopata kamili ya yale utakayoyapata, lakini na wewe utapata faida ambayo itasababisha upate radhi za Mungu pamoja na pepo. Kwa hiyo tunachokuomba ndugu msikilizaji, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah khairi kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu iddatil wafati. Mlango wetu wa leo utahusiana na EDA YA KUFILIWA. Kama tunavyojua kwamba mwanamke akiachwa, akifiliwa, akiingiliwa kwa shubha na hali nyingine ambazo hatujazitaja hapa ambazo zinawajibisha eda, basi mwanamke huyo akaeda. Sasa mlango wetu utatutambulisha kwa mukhtasari hayo. Iddatul wafati, EDA YA KUFILIWA. Tunasema kwamba hiya al-iddatu allati, eda ya kufiliwa hiyo ni idda ambayo, na idda tusisahau maana yake ni yule mwanamke kujisubirisha kutokana na kuolewa na mume mwingine mpaka akaeda. Na eda hii yawezekana kwa kuangalia usafi wa tumbo lake au kiibada tu, mtu mzima hatarajiwi kuzaa lakini akaeda, ndiyo taratibu. Sasa iddatul wafati, eda ya kufiliwa, hiya al-iddatu allati, hiyo ni eda ambayo tajibu, ina lazim ala man mata anha zawjuha, juu ya yule aliyefiliwa na mumewe. Eda inayoitwa kwa jina hili iddatul wafati ni eda ambayo ina lazim juu ya mwanamke aliyefiliwa huyo na nani? Na mumewe. Watabdau, na huanzia eda hiyo, min lahdhati wafati zauji, mara tu, yani kwa muda mchache tu baada ya kufa mume. Sawa yule mwanamke iwe akapata habari mapema au kaja kaambiwa kumbe mumeo kafa zamani, pengine muda wa ile eda, kama alikuwa na mimba keshazaa, au kama alikuwa hana mimba miezi 4 na siku 10, eda itakuwa imemaliza, alikuwa hajui tu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kuthibiti kwa kukaeda hakuhitaji mpaka ajue. Pengine katumwa mjumbe kwamba akamwambia dada yako nimemwacha, sawa na maandishi kapewa. Mjumbe yule pengine akapatwa na la kupatwa akachelewa, iwe ni kwa muda mchache au mwingi, Basi tena sijui dadake atashtuka. Wakasema tuwekeni kikao. Tumefahamia na muda mwingi hajasema yule aliyeambiwa. Kwa hiyo tena anaitisha kikao hata ule muda wa nini? Huku watu yeye anajihesabu mke tu, hajamwambia. Basi ikimfikilia taarifa bado wiki bado nini, ndo imeisha. Ikifika taarifa kwamba muda wa kukaeda umeisha, atahojiwa, kesho anaweza kuolewa. Tumefahamia naye. Kwa hiyo kukaeda kwa mwanamke hakujalishi kupata taarifa yeye, kunako jalisha kwamba huyu sasa akaeda au asikaeda ni baada ya kumfikia taarifa. Sasa pale taarifa tumefahamiana hapo eh? Watabdau, na huanzia hii eda ya kufiliwa min lahdhati wafati zauji, tokea pale muda mchache tu wa kufa kwa nani? Mume. Wala yazalu lhalu, wala haitaacha kuwa hali ya mwanamke kama huyu mwenye kukaeda ya kufiliwa, antakuna hamilan, kuwa ni mwenye mimba, au takuna ghaira hamilin, au akawa si mwenye mimba. Moja wapo litakuwepo, ima ana mimba alipofiliwa, ima hana mimba alipofiliwa. Umefahamiana hapo eh? Wala yazalu lhalu, haitaacha kuwa hali ya mwanamke kama huyu, antakuna hamilan, kuwa ni mwenye mimba, au takuna ghaira hamilin, au akawa si mwenye mimba. Sasa fa in kanat hamila, itakapokuwa ni mwenye mimba, faiddatuha, eda yake mwanamke kama huyu aliyefiliwa, tantahi biwadhi lhamli, itamalizika kwa nini? Kuzaa mimba yake. Tantahi, itamalizika biwadhi lhamli, kwa kuzaa nini? Mimba yake. Walau baada saatin, ingawa baada ya saa moja tu, au aqalla, au kwa uchache wa saa moja, min hini wafati zaujiha, toka pale alipokufa nani? Mumewe. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ulatul ahmali, na wale wanawake wenye mimba watakapoachwa au kufiliwa. Hii korauni kama tulivyoona huko nyuma. Ajaluhunna, muda wao wa kumalizika eda, an yadhana hamlahunna, ni kuzaa nini? Mimba zao, kama ilivyotokezea mwaka juzi wa juzi kwa mwanamume mmoja wa huku huku maeneo ya juu kwenu, alimpeleka mkewe hospitali Kivunge. Sasa baada ya kupata hifadhi kwanza na akae ili madaktari waone uzazi ushafika au ni tumbo tu, anarudi kwenda kufanyia huduma watoto wake wanaotoka shule na kutengeneza chakula, arudi tena hospitali, akapata ajali njiani, njia ile kule ile, akapata ajali akafa, mkewe uchungu huko mwilini. Tumefahamiana eh? Haikufika jioni akazaa, na mume alikuwa kesha nini. Kwa hiyo huyu kama mume yupo, siku ile ile magharibi anaweza kwenda kuposha na akaoa kabisa, akaoa kabisa. Tumefahamiana vizuri. Walau baada saatin, ingawa baada ya saa moja au akala, au kwa uchache wa nini, saa moja, min hini wafati zaujiha, tokea pale alipokufa nani? Mumewe. Eda hii ya kufiliwa au hata ya kuachwa inazunguka kote, kama sahaba mmoja alivyouliza na akajibiwa. Eda yake humalizika mwanamke kwa kuzaa mimba. Almuhimu ile mimba iwe ina mnasaba na mume. Tumefahamiana eh? Maana isije ikawa mwanamke huyu huyo mume kamkimbia na ilikuwa hana mimba, kakaa kwa huko, mume anakufa, inakuja kuonekana mimba. Huyu eda yake haitomalizika kwa uzazi yule, bali asubiri azae. Tumefahamiana eh? Atazingatiwa huyu, eda yake itamalizika kwa miezi 4 na nini, ina maana atahesabu miezi, kwa sababu mimba ina uhakika, hii sio ya mume yule. Anasema lianna alqasda, kwani hakika kusudio la ile eda, anna alqasda min aliddati, hakika kusudio la eda, baraatu rahimi, ni kutakasika kwa lile tumbo, fuko la uzazi lile. Umefahamiana eh? Lianna alqasda, kwani hakika kusudio, min aliddati, la eda, baraatu rahimi, ni kutakasika kwa lile fuko la uzazi. Wahiya, na kutakasika huko, tahasulu biwadhi lhamli, kutatakasika kwa kuzaa nini, mimba tajulikana hana kitu kwa upande wa mimba. Tumefahamiana? Na yule mwingine atazingatiwa yeye kwa miezi moja kwa moja, kama hapana mimba, ikifika miezi 4 na siku 10 kisha kuwa halali kuolewa. Tumefahamiana? Kwa sababu lengo ni kulitakasa lile tumbo. Kwa miezi 4 na siku 10, kama pana mimba huwa ishajulikana, na kama hapana ishajulikana. Sisi tuna mtoto huu karibu mwaka 1.5, ana tumbo la mimba, uchungu chungu mara nyingine unakuja, lakini hospitali haionekani. Jitihada zote zimeisha. Hii kuwa haionekani si hoja, sababu wako watu wengi mimba inapimwa mwezi wa kwanza mpaka kuzaa haionekani, lakini anazaa. Lakini huu ishapita pakubwa, ye mwenyewe ishamchokesha, na madaktari wanasema hana mimba, kwa hiyo hawezi hata kupasuliwa. Dunia ina mitihani mingi eh? Haya tunayosema li hadithi al-Miswar ibn Makhramata, kwa hadithi aliyopokea Miswar ibn Makhramata radhiyallahu anhu, anasema anna Subai'ata al-Aslamiyya, hakika mwanamke mmoja huyu anaitwa Subai'ata al-Aslamiyya radhiyallahu anha, amuiradhi Mwenyezi Mungu, nufisat, alipatwa na uzazi. Nifasi damu ya uzazi na nafasa asili. Nufisat, alipatwa na uzazi baada wafati zaujiha, baada ya kufa kwa mumewe, bilayalin, kwa siku chache tu hivi kama 17 kwa baadhi ya riwaya. Baada ya hapo, fajaati nabia, yule mwanamke akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaadhanathu, akamtaka ruhusa, antankiha, aolewe. Sababu ndo watu walikuwa nasoma, ni sahaba huyu, akienda kwa Mtume akamtaka ruhusa afanye nini? Aolewe. Faadhina laha fanakahat, akamruhusi na akaolewa. Sasa unaweza ukajiuliza, si angelisubiri eda ikamaliza tu? Wanawake tulitakikana sisi kama hawajamaliza eda tusipeleke ushawishi wowote. Kama mnavyoona nyinyi, inawezekana mwanamke fulani, lakini mke wa mtu anakuathiri ndani nafsi, lakini kwa kuheshimu husemi kitu. Unaonaje yule mume akifa? Na pengine yule mwanamke ilikuwa anakutaka au namtaka wewe. Sasa ukienda tu, tumefahamiana, ataona huyu atakuja nitoka hadi kumaliza eda niozeshwe. Hayo haiwezekani, niozeshwe. Lakini na sisi wanaume ndo hivyo tulivyo. Mke uko kwa mwenzako, unaweza huna vya kufanya tu na huwezi kufanya khiana, lakini anakuathiri. Basi na wao ndio hivyo hivyo. Inawezekana mume wa mwanamke mwenzake anamwathiri kweli kweli, lakini anaheshimu ndoa yake, anathamini Uislamu wake. Tumefahamiana. Sasa likitokezea la kutokezea, ndio utaona mume karipoti na mambo, ndio uje uwe na wake wawili au watatu, awema mdogo dogo na anavuta. Utamuona mtu kaja nini haraka.
Kama kapanga, kumbe ndo anawahi. Sasa ndo kama eda haijamaliza hutakiwi, hii ni haramu, utakuja kumkimbiliza aseme eda isha nini, ili asije akakukosa. Ima pengine una vijipesa pesa, una nyumba nzuri, maana wanawake wanayapenda na wao, nyumba nzuri, hey, jumba hapa na kule. Na ndio unapoona wale wanawake wako mbele mbele kumpeleka harusi wakakuone, ah, huyo bana jumba kanalo. Tumefahamia eh? Lina mifereji, lina taa, lina freezer, lakini nasubiri wakakute kibanda kama cha mtu mmoja alioa huku, yanaletwa makabati hata pale ndani hayaingii. Ule mlango wa nje unaonaje wa chumbani mwembamba zaidi. Mwanamke akalia hata kadanganywa. Maana watu wengine munakwenda sifa, sisemi nyie, lakini na mkabala wenu unakwenda sifa. Kwa nini? Kudanganya. Umefahamia? Naambiwa mume mzuri hana tatizo, lakini ukifika anakutaka hata usisome Qur'ani, usifungue redio ya Qur'ani, anakutafutia memory. Kesi hizi tushazipata sana, kudanganya danganya. Kumbe godoro siku ile liliazimwa na kitanda, watu wanakuja kukagua, kumbe ni uongo. Siku moja watu walikuja kuoa huko. Sasa wanaona mbona kinaletwa kitanda cha kamba na ishapitwa na wakati, kumbe pesa zishaliwa. Vijana wale ndo unajua mwendo kasi, wakapanda juu ya bodi wakakiangusha. Sasa mna mtu mzima aliyewezesha, kaona leo watoto shanti aibu kukiangusha, bora angelikiacha tu. Sema sisi bana tuliagana hivi na hivi, unamletea kila kitanda cha kamba kwenda kutia kunguni mapema. Kakiangusha huko, kikafanya kukatika na kupinda. Lakini baadaye walikichukua kufika kule na mwanamume kumbe hana, walalia kile kile walalia kile kile, kwamba kumbe Waswahili husema usiache nini mbachao kwa mswala. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo na sisi wanaume mara nyingine huwa tunampigia hesabu mtu akifa yule na kwenda kumposha mkewe. Tumefahamiana, anakaa nalo hilo nini moyoni. Ni sasa na mwanamume mmoja sahaba aliyegombwa na Mtume kwamba hakuna kukaa na mke wangu ukajidai imeweka kaka kujichekesha, akamtoa nyumbani. Yule mwanamume akawa analalamika, anajisemea peke yake, ananizuia yule kwa hivyo wake, hata nisizungumze na ndugu yangu, akija akifa na kwenda kumuoa Aisha. Kumbe Mungu anamsikia. Ikashuka aya, wa azwajuhu ummahatukum, wake zake Mtume ni sawa na nani? Haramu kuwaoa. Yule alijuta, yule akienda akatoa sadaka nyingi kutokana na dhamira mbaya aliyoazimia dhidi ya nani? Mtume. Kwa hiyo wewe ukiwa unaumwa, tumefahamiana, na una mke zaidi ya mmoja, uko kitandani, wengine wanaomba umalizike waje. Kuna mtu mmoja hivi juzi juzi alikufa mumewe, hata siku 15 hazijafika, wanaume wanataka nini? Wamanaanza kuposa kwa kutaka namba zake wapewe. Mimi nilipoambiwa kwamba huyo ndo mke wangu mmoja, kwamba natakwa namba za fulani, lengo nini? Kwanza niliona kizunguzungu. Msiba mbichi, vijana wanataka nini? Na unaweza ukakutia mara nyingine mwanamke yuko katika kipindi cha ujane ndo anapomiliki kabati jipya, godoro jipya, meza ya chumbani na mambo mengine. Kwamba wanaume tunafanya makosa, ingine tunamposha mwanamke yuko ndani ya eda, na hili ni jambo baya sana. Lakini kama eda imeisha, mwanamume yuko huru, na pengine hawa watu kidogo walikuwa anemtaka ndio yumo rohoni mwake, anamezea mate, yule kitokezea la kutokezea hachelewi, kwa sababu yetu tunasema ni siku kama 17 tu. Tumefahamiana. Kwa hiyo mwanamke akasema kama unataka kweli unioe kabisa.
Muda ukifika tutaambizana sasa nishakuwa safi, maana na haidhi na nifasi yake huyo. Ehe, kaolewa, nifasi haizuii ndoa, sawa sawa na haidhi. Ehe, eda ishamaliza, lakini ina maana kwa siku 17 kikawaida yumo ndani ya damu ya nini? Nifasi. Sasa nifasi kama haidhi haizuii kusikwa ndoa. Haya, tunamaliza. Wa in kanat ghaira hamilin, na itakapokuwa yule mwanamke mwenye kukaeda ya kufiliwa si mwenye mimba, faiddatuha arba'atu ashhurin wa ashratu ayami, eda yake huku ya kukaa ule msiba, kujiangalia tumbo lake na usafi na huzuni pia ni miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Eda ya mwanamke aliyefiliwa na hana mimba ni miezi 4 na nini? Siku 10. Kama ana mimba kwa kuizaa nini, ikiwa ina mnasaba na yule mume. Wa hadhihi, na mwanamke huyu taatadu mutlaqan, atakaeda moja kwa moja, sawaun sawasawa, adakhala biha zauju, mume kawahi kumwingilia, au lam yadkhul, au hakunini. Wana swali huulizwa sana, mtu kaoa mke wake Alhamisi, Juma anakwenda kumchukua, sijui mume akapata ajali. Je, huyu mwanamke atakaeda? Je, huyu mwanamke atarithi? Je, kama pesa hazijamaliza apewe? Tunasema mwanamke asiyekuwa na eda ni yule ambaye hakuingiliwa na mumewe. Na kuna kauli moja katika madhehebu ya Shafii na wengine wanaipa uzito, atakaeda iwapo mume kishamkashifu, kishamgusagusa, kishamuona hali yake, wamesema atakaeda kwa sababu ni mahali penye shaka, pengine amemwingilia si ukamilifu, ikapatika eda. Lakini lililo mashuhuri, kama maingiliano hayakupatikana, katumia mikono, kamwangalia tu, hana eda, siku ile ile anaweza kuolewa kwengine. Tumefahamiana eh? Sawaun wa hadhihi, na mwanamke kama huyu taataddu mutlaqan, atakaeda moja kwa moja kwa kuachilia, kwa maana moja kwa moja. Sawaun sawasawa, adakhala biha zawju, amemwingilia huyo mume, au lam yadkhul, au haja nini, hajamwingilia. Liumumi qaulihi taala, kwa ujumla wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walladhina yutawaffawna minkum, na wale watakaofishwa kati yenu nyinyi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina, na wale ambao yutawaffawna minkum, watakaofishwa kati yenu nyinyi, wayadharuna azwaja, wakaacha wake. Kilugha azwaja ni wake au waume, inatumika hiyo hiyo kule kwenye mirathi au lugha ya Kiarabu ya kawaida ndio kuna zauju na zauja. Umefahamiana? Na wale ambao watafishwa kati yenu nyinyi wakaacha wake, yatarabasna bi anfusihinna, watajisubirisha wao wenyewe kutokana na kuolewa. Yatarabasna bi anfusihinna, watajisubirisha wao wenyewe kwa nafsi zao wasiolewe, ili kuhakiki usafi wa tumbo. Arbaata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku ngapi? Itakapokuwa hawana mimba, eda watahakiki kwa njia hiyo, wana mimba ndio ishajulikanwa ni kwa kuzaa nini mimba zao, ikiwa zimenasibishwa na nani? Mume, ile ishajulikana ana mimba. Huyu ambaye haijajulikana miezi 4 na siku 10 itajulikana hapo. Akija akijikutia, kumbe nina mimba mie changa, mpaka izae. Kwa hiyo anaweza kuchukua muda mrefu wa kumaliza nini eda, au mfupi au wakati na kati. Halafu fa idha balaghna ajalahunna, utakapo maliza muda wao wa eda, watakapomaliza muda wao wa eda, Fala junaha alaikum, si vibaya juu yenu nyinyi wanaume, fima faalna fi anfusihinna, kwa yale watakaoyafanya wenyewe katika fi anfusihinna, kwa nafsi zao, bil maarufi, kwa wema. Tena wenyewe wakataka kuolewa. Haya, fa idha balaghna ajalahunna, na watakapo ufikia muda wao wa kumaliza eda, fala junaha alaikum, si vibaya juu yenu nyinyi, fima faalna fi anfusihinna, katika yale watakaoyafanya wenyewe, yani kwa nafsi zao, bil maarufi, kwa wema. Ishakuwa huru, akiona mimi mkubali mchumba, ishatokea sawa, simtaki au sitaki kuolewa, najimudu sawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya atawapeni habari, amlipe mtu malipo stahiki siku ya Kiyama. Walam yarid, wala haikuja ma yukhasisu hadhihi alaya, kile kinachohusisha aya hii. Mefahamiana eh? Hakikuja kinachohusisha aya hii nini kinachohusisha aya hii, bali iko ujumla. Tumefahamiana eh? Kwa kila yule ambaye hana eda nini, hana mimba, eda ni kwa kuzaa mimba yake. Hakikuja kile ambacho kinahusisha aya hii. Kuna vitu inaitwa mukhassisatu almunfasila na mukhassisatu almuttasila katika somo la usuli alfiqhi, huko ndo utakuja kufahamu zaidi kuhusisha wenyewe ni kupi. Tumefahamiana? Na kinachohusishwa hapa ni hilo neno sawaun adakhala biha zawju au lam yadkhul, wakati kafa kwenye ndoa ya mumewe. Tumefahamiana? Haina kilichohusisha, hakuna maneno wala aya kwamba sharti iwe kamwingilia au haja nini mwingilia. Hoja mume anakufa, yeye bado ni mke. Tushatambua maneno yanapomalizia hayo. Tumeambiwa hapo wa hadhihi ta'taddu mutlaqan, na mwanamke huyu atakaeda moja kwa moja, sawaun adakhala biha zawju am lam yadkhul biha. Umefahamiana? Sawa mume kai kumwingilia au hakumwingilia. Maana mwanamke akifiliwa na mumewe hata kama hakuwahi kuingiliwa, nini mwanamke akifiliwa na mumewe kawahi kuingiliwa hakuwahi kuingiliwa, kama hana mimba ida yake ni nini? Miezi 4. Tushelewa napo, usije ukapata hoja lakini hakumuingilia. Ndiyo, hakumwacha kitalaka, kamuacha kwa nini? Kifo. Kwa hiyo sababu za urithi mojawapo ni ndoa nini sahihi. Ndoa sahihi, alikuwa ni mkewe, na ikiwa atakaeda kisheria basi nakurithi vipi? Anarithi mke kwa mumewe yule, kama tulivyoona kwenye mirathi kule. Haya, sasa kama tulivyoeleza kwa leo hii tutaishia hapa. Inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine kwa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil.